Kwa watu yako, kwa uhai, kwa uzima, kwa kazi, kwa biashara, kwa neema zake ambayo ametembea naye kwa hizi miezi 9, umeingia mwezi wa 10 sasa. Shukuru Mungu kwa yale amekutendea, ulinzi wake, nguvu zake, uwezo wake kwa maisha ya boma lako, watoto yako, ndoa yako, kazi yako, biashara yako. Tuko katika muhula wa tatu that term. Pia tunashukuru Mungu kwa hii that term. Tunaomba watu wetu wakati wa mtihani, Mungu awaelimishe, awape kibali ya kuweza kusoma na kukumbuka yale waliosoma mwaka mzima ama mwaka 4 ama miaka 8, ili wakati wa mtihani waweze kupita katika jina la Yesu. Pia wanaendelea kufanya graduation, tunaombea mwaka hii waweze kupita mtihani mzuri na wafanye graduation yao wakiwa college university. Ombea watu yako kwa mwezi mpya. Mwezi mpya na baraka zake na malaika wake, na malaika mpya, nguvu mpya, kibali mpya, neema mpya, lango mpya ya mwezi wa 10. Amini, amini. Lango mpya ya mwezi wa 10. Amini watu yako, Mungu afungue lango lao. Labda ni masomo, labda ni elimu, labda ni kazi, labda ni ndoa zao, ni biashara yao, labda ni afya, labda ni amani, labda ni uzima, labda ni kuoneka magoa. Lango mpya. Kwa moyo wako, moyo wako. Amini watu katika hii mwezi wa 10, mwezi wa 10, watoto yako, ndoa yako, biashara yako, mambo mapya ya mwezi wa 10, 11 na 12. 2024. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hallelujah. Mwanzo mpya ya mwezi wa 10. Kila jambo jipya. Umeanza boma mpya ama nyumba mpya ama umenunua gari mpya ama pikipiki ama baskeli ama darasa mpya, aende kwa darasa lingine, kwa mwenye kuiombea sana.
Kwa jina la Yesu.
Kitu kipya Mungu alikubariki nacho utafutwa.
Leo wachawi na waganga wenye leo, wenye wadui na yako wamejua maana ya mwanzo mpya. Ndani yako ameona nyota, utanunua gari mpya, utanunua shamba mpya, utajenga nyumba mpya, shamba mpya, boma mpya.
Yes.
Hiyo shamba, hiyo kitu kipya kinatafutwa ili kiumize ama ukiwa ndani yake kilete madhara. Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Sasa hiyo mwanzo mpya kila mwezi, hao madui eneo na ukoo wa familia wamejua maana ya mwanzo mpya ya kila mwezi. Ndio leo katikati ya mwezi wa 10, wachawi na waganga walali, wanapanda mapando kwa maisha ya walio wa Mungu, walio nyota, walio kibali, walio nguvu, walio uwezo, walio mamlaka. Wanatafuta njia ya kupanda mapando ya uharibifu, mapando ya mauti, mapando ya talaka, mapando ya delay, mapando ya stagnant, mapando ya madeni, mapando ya mauti, mapando ya kifo. Amen.
Amen.
Leo ambao wameokoka wamejua Kristo. Kila wakati ukienda ukipata shamba mpya, mwezi mpya, kazi mpya, watoto ndio wanafanya muhula wa tatu mtihani, waenda kwa darasa mpya, wengine ni secondary, wengine college, wengine wanatoka nursery wanaingia grade 1. Amen. Ni kuomba.
Amen.
Hapa ndio wanatafutiwa wasiende kwanza madarasa mpya. Unaelekea imani mapema huko kwa jambo mpya ama unaenda kuwa na kitu kipya, iombee. Mwanzo mwezi mpya, iombee. Amen.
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 Iombee. Ayubu 30 mstari wa 26. Iombee. Mungu amekulinda mwezi wote 9, yameingia mwezi wa 10. Shughuli mbalimbali kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa yako, ingawa bila shida mbalimbali, lakini uhai, ile uzima Mungu amekupa ni kwa sababu ya neema yake.
Yes. Amen.
Tunaishi kwa sababu ya neema ya Kristo. Mungu, wengine wetu wamepoteza maisha. Mimi nilikuwa hospitalini, wewe ndio umekuja kumtukuza Mungu, kumshukuru Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Jinsi Danieli siku moja akiwa anaomba, Mungu akamletea bwana usiku, akaambia siku kama hiyo ya mwezi mpya ni siku kwamba wakati season Mungu anakushusha baraka yao. Pia walikuwa watumwa kwa hiyo nchi ya Babiloni, wapate kuwa viongozi, wapate kuwa watawala, wapate kumiliki.
Amen.
Yeye akatoa maono, kakumbuka maono kwa sababu nini? Baada ya miaka 70 kuteseka, hao wataanza kurithi baraka zao popote walipo. Na akaamua, aliposoma akapata ni sasa. Akaomba sana, wakaitwa watumishi wa Mungu, wakaitwa watu kuomba sana. Walipoomba kila waliyelilia Mungu, hiyo mwezi na kuendelea, wengi walikuwa watawala, wengi njia zao ni ndoa, ni kazi, ni biashara, ni maendeleo, walifanikiwa. Kwa hiyo mwezi mpya, tunaomba Mungu akufanikishe maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Ni elimu, ni masomo, ni kazi, unataka kufanikisha.
Amina.
Wamesema haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Soma.
Nasoma kitabu cha Ayubu 30 kuanzia mstari wa 26. Hapo nilipotazamia mema, ndipo yakaja mabaya.
Amen.
Amen.
Alikuwa analia, analia akiwa anajuta. Alikuwa anatazamia mema kwa watu yake, kwa mifugo yake, kwa shamba yake, kwa biashara yake, kazi yake. Akaona mabaya. Kwa siku moja watoto wakaangamia, mali yake, mifugo yake, kazi yake, biashara yake ikaangamia yote. Alikuwa anatarajia mema kwa watu yake, alikuwa anatarajia mema kwa biashara yake, alikuwa anatarajia kwa imani yake, lakini ikatendeka mabaya. Lakini alipomrudia Mungu akalia, ni sababu itendeka, Mungu alimbariki maradufu.
Amen.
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 Ndio sisi kwa hii mwezi wa 10 na kuendelea, ni jukumu lako kuambia Mungu, angalia watoto wanasoma, angalia wameenda kwa mtihani, angalia ndoa zao, angalia biashara yao, angalia kazi zao, kwa sababu wewe kama mama, kama baba, kama wewe mjane, kama wewe dada, kama wewe kijana, kama wewe Si ni kweli?
Amen.
Unatarajia kwa masomo yako yapite vizuri. Unatarajia kazi yako, Mungu abariki kazi yako, upate mapato ambayo ni watu yako, hata ununue shamba, hata uweze kujenga. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uweze kununua pikipiki, uweze kununua gari, uweze kununua ploti, uweze kufanya maendeleo yako. Amen.
Amen.
Unatarajia mema. Lakini kuna adui wa eneo na ukoo na familia wa matambiko na kafara aliyebadilisha yale mazuri, ile mema akaweka mabaya, ambayo shetani, wachawi na waganga wa eneo, wa familia na ukoo. Haleluya.
Amen.
Ndio kila jambo jipya ama mwezi mpya kuna sehemu tatu maadui hucheza naye. Wanaenda kwa madhabahu yao. Madhabahu ya waganga na wachawi, kazi yao kutafuta nyota yako, kutafuta sehemu na kuinuliwa, kutafuta sehemu umebarikiwa, ili waharibu, waharibu, waharibu. Amen.
Amen.
Madhabahu kwa madhabahu. Hii mwezi wa 10, hii. Sehemu ya pili wanachukua picha na manguo na manywele na udongo na jina yako ni ya CV, ni ya ID, ni ya passport, ni jina ya mtoto, wanaichukua wanaifanyia nini? Matambiko, umwagaji wa damu ya wanyama na ndege, hata wengine wanaua binadamu kwa sababu ya nyota yako.
Amen.
Sema kwa nimesema ni madhabahu, altar. Sehemu ya pili wanatoa masauti. Toa masauti kwa nyumba yako usiku, kwa watoto yako, kwa shule, kwa biashara, kwa kazi. Usimewahi kuona mtu akiwa kazi amekaa tu vizuri kidogo amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa.
Changanyikiwa.
Changanyikiwa.
Mwingine kwa duka, alikuwa anauza duka. Unaona ndio kwa duka anaweka duka namna hiyo. Anaweza kazi, na hata ofisi, na hata gari yake, hata pikipiki yake, anaenda tu hivyo. Anasema kwa barabara, usiwe kwa barabara, tumetoa mikono, tumetoa mikono, anatumia sauti ya madhabahu. Ila anatumia mikono, yale mambo iko ndani yake huwezi hesabu. Uharibifu wa shimo imewekwa ndani yake. Sasa anasema, anatembea akisema, kweli nitaweza, kweli nitaweza, lakini ndani ya Yesu inawezekana.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Baada ya madhabahu yao na sauti zao wanatengeneza, amen, wanatengeneza masadaka zao, sadaka ya damu ya wanyama, damu ya ndege na pesa zao.
Amen.
Tunasikia blood money. Amen.
Amen.
Yes, fanya makafara kwa madhabahu yao. Ingia kuja kwa duka yako ama kwa maisha yako akupe pesa hizo za blood money. Ukiziangalia ni kawaida, ni mzuri tu, lakini ni pesa mauti, pesa ya damu. Tunaona damu hizo iko ndani yako, hata kupe pesa Mungu atatakasa mikono hii. Amen. Kwa sababu damu ya Yesu ina uwezo, ina nguvu, ina mamlaka, inabomoa, inachoma, inavunja.
Amen.
Na tuko ndani yao, kwa hivyo hakuna kuogopa. Hata Yusufu alipoenda Misri, alikuwa ndani ile ilikuwa ni kwa dunia mzima ndio pale waganga wakubwa wanaishi, wanatawala nchi na uganga na uchawi. Lakini Mungu anaambia Yusufu, enda kaa pale, ndio kwa mtawala. Kwa hiyo tu katikati yao, kwa hiyo ofisi, sehemu ya biashara, sehemu ya eneo, wako, lakini Yesu akiwa ndani yake atakulinda pale. Ndio watoto wako popote walipo, kwa biashara zao, kwa kazi zao, kwa makao yao, kwa ndoa yao, atawalinda kwa imani. Wewe mama, wewe mjane, wewe kijana, wewe jogo, wewe baba, wewe nyanya, omba.
Amen. Yes. Amen.
Tena Bwana aliyesema kwa nilivyotarajia mema kwa maisha ya watoto, kwa maisha ya biashara, kwa maisha ya kazi, Baba analiona. Hakutaka hivyo. Adui alienda kama tambiko yake. Adui alienda kama sauti ya mapepo. Adui alifanya mambo yake. Amen. Hivi mwezi wa 10, pigana vita vya imani. Ukishinda vita vya rohoni, ndio ya mwili utapata vizuri. Wakikushinda rohoni, ya mwili hakuna.
Za maji za msitu za mlima, ukipanda mlima na shuka chini, kwa maji, mara kwa choo, mara kwa maji chafu, mtu anakupiga na bunduki, anakudunga kisu kwa tumbo, hiyo ni ndoto. Hiyo ni baraka zako zinachukuliwa, baraka ya watoto inachukuliwa, baraka ya kazi yako inachukuliwa, biashara inachukuliwa. Mpaka ushinde vita vyako vya kiroho, ya mwili kwa vizuri.
Amen.
Soma.
Hapo nilipotazamia mema ndipo yakaja mabaya, nami nilipongojea mwanga likaja giza.
Amen.
Amen.
Alipojambia ikakuwa mabaya, alipokungoja mwangaza ikakuja giza.
Giza.
Nani leta? Madhabahu za leo. Nani leta? Madhabahu za kafara na matambiko. Walitoa madhabahu zao, wakatoa sauti yao na wakatuma masadaka yao ya damu. Inasa uso yako, inasa akili yako, inasa mikono yako, inasa uzao wa tumbo yako, inasa kumiliki kwako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na hii mwezi wa 10 tunaenda kuomba damu ya Yesu iliyetenda ishara pale Misri, iliyetenda ishara pale Golgotha, ishuke ndani yako leo.
Yes. Amen.
Iliinua Danieli aliyekuwa yatima, hana baba na mama, ikamuinua ikamweka kwa mtawala.
Yeah. Yes.
Naye zamani kwa amekataliwa, alikuwa na wajomba yake, baba yake amekufa, ikamtoa kwa yatima akakuwa malkia.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Amen.
Kuna mambo ukiomba ukiamini, Mungu anatenda ndani yako, hata miaka ingine watu wataamini wewe.
Amen.
Wataamini mtoto yako huyu, wataamini boma lako, hili shamba lako, ni kazi yako, kwa sababu Yesu Kristo ukimwamini atatenda jambo la maana ndani maishani mwako.
Amen. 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 Amen.
Walikuwa wanatarajia mabaya, Mungu ataweka mazuri.
Amen.
Hapa alibadilishiwa. Tarajia mema, kapata mabaya. Nitarajia nuru nikapata giza. Maana yake nyota yake ilikuwa exchange, ilibadilishwa. Nyota watu ilibadilishwa, wakajua mauti, wakajua maskini, wakajua talaka, wakaingiwa maroho za delay, maroho za backward, maroho za stagnant, wakawachiwa. Ile yao imeenda pale pengine. Leo lazima zirudi.
Amen.
Leo lazima zirudi.
Amen.
Nyota yako lazima irejee.
Amen.
Nyota yako lazima irejee. Nyota yako lazima irejee.
Amen.
Nyota yako lazima irejee.
Amen. Yes.
Hesabu 33 mstari wa 50. Amini. Hizi siku 10 ni kuiombea watu wetu, maisha yako, boma lako, mji wako. Mungu atende jambo la mema, jambo la nuru, ya giza itoke, ya mabaya itoke katika jina la Yesu. Soma.
Nasoma Hesabu 33 kuanzia mstari wa 50. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu, karibu na Yorodani, hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie.
Musa anaambiwa ndio imefika mlima Yordani, unaenda Kanaani, unaenda Kanaani, unaenda Kanaani. Na unapoenda kujiandaa kuingia mwezi wa 10,
Yes.
kuna watu wabaya.
Amen.
Kuna watu wakiona boma yako wanasikia mbaya. Huyu kijana amejenga boma namna hii, amejenga nyumba namna hii.
Yeah. Yeah. Yes.
Ah, hii mwaka ishi. Kuna watu waliwekewa maroho za mauti, maroho za ajali, maroho za madeni, maroho ya kifo, kwa sababu na duka lako imejaa vitu, kwa sababu na wateja, wanabadilisha wateja, wanakuwa wao na wanakuletea ile duka hauzi chochote, kwa sababu ilikuwa roho ya mauti ndani. Amen.
Amen.
Ndio Musa anapowaambie ni wanaenda watakutana nao watu kwa hiyo mwezi mpya, kwa hiyo mwezi wa 10, 11, 12, na ule Mungu amewalinda kuanzia Januari mpaka mwezi wa 9, atawalinda kwa mwezi wa 10, 11, 12.
Amen. Amen.
Ule Mungu alinda Misri kwa safari ya jangwa, ya jangwa, ile baada ya Shamu, atawalinda pia wapi?
Amen. Yes. Yeah. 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 Yeah.
Yordani, Yeriko, Kanani.
Amen.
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 Hata ndivyo na umepitia kwa ile kama mwezi wa 9.
Yes.
Ingelikuwa ni mazito, lakini ile
Yeah.
Ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo. Ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yote yenye kuchorwa sanamu.
Mungu alijua wako watu wako huko, hata Mungu anajua wale wachawi, wale waganga wanakusumbua, Mungu anawajua. Lakini Mungu anataka imani yako, amekupa nguvu, mamlaka na uwezo ya kuwapiga.
Amen. Yes. Kuwapiga.
Amen.
Amen.
Anajua. Lakini anataka tukuzwe ndani yako. Anataka unapoomba, unapotuma fire, unatuma damu ya Yesu, unakemea, unavunja, unatuma radi.
Yeah. Yes. Yes.
Anataka tumike ndani yako.
Amen.
Ukisema radi, moto inashuka. Ukisema fire, moto inashuka.
Yeah.
Ukisema damu ya Yesu, damu ya Yesu inashuka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kuvunja madhabahu ya waganga, damu ya waganga, damu ya wachawi. Amen.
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 Anaambia usiogope, enda, usiogope pa unakaa, umeenda biashara. Ukienda biashara, ukienda biashara kila mahali. Kwa hata kwa pale Mabare, Busia Mabare, Mauko, kaunti yote ukienda biashara. Ukienda kwanza sehemu hiyo, kuna mtu watu wa pale, mwingine anakuja tu, ni mama, ni mzee, na ni kijana, atakuja tu akwambie na hapo utaweza. Si ni kweli? Sasa nakwambia hapo utaweza. Umeona kwenda boma, hapa ndio niishi kwa hii boma. Haya, ukiishi utazaa mtoto hapa. Ukipata watoto watasoma. Haya, wakisoma watafanya kazi. Wakifanya kazi wataoleka. Yaani wachoki.
Amen.
Kama hawezi kuchoka, Yesu kuomba.
Amen.
Biblia inasema ilipaswa wataki kuishi, wanafaa kufa.
Amen.
Wakiokoka ni sawa, kama wataki wakufe. Amen.
Amen.
Kwa sababu hao wanataka ukufe. Hata mchawi kumsaidia, umjengee nyumba, umnunulie gari, usaidie watu wake, atakuwa tu.
Kabisa.
Kama anaua watu yake, anaua ndugu yake, anaua dada yake, anaua mama yake, anaua baba yake, itakuwa ni wewe.
Eh. Eh. Kabisa.
Kwa hiyo yeye lazima ame.
Eh.
Ame.
Eh.
Ame.
Eh.
Ame.
Eh.
Ame katika
Jina la Yesu.
mwingine anajua ndugu yake ni mchawi sana sana. Kimwambia hapa sasa pole pole ya. Acha tutaenda leo ni moto kwa moto. Mwezi wa 10. Fire kwa fire. Fire mara tatu.
Fire.
Fire ya kwanza. Fire ya pili. Fire ya tatu. Katika.
Jina la Yesu.
Amen. Akasema enda Kanaani, enda pale Mabare, enda pale Mauko, enda pale Busia, enda pale Nairobi, enda pale Kisumu, enda kwa kaunti 47, kuna sehemu fulani, umekuwa kazi, umekuwa ofisi, umekuwa biashara, enda kwa nchi fulani, enda kwa nchi fulani, tafuta passport, tafuta visa, na kupeleka mahali fulani, vile kila Esta, kwa nchi ya ugeni, walitawala, walitawala, hata wewe watoto watawala.
Eh. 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 Yes. Eh. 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 Yes. Eh. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Usiogope. Amen. Mimi nasema uwe town, wewe ni sawa, atakubariki. Si ni kweli?
Amen.
Atakubariki. Kwa hivyo tuogope tukiwa wapi, Mungu atubariki.
Atatubariki.
Wale watoto wameenda, Mungu atawabariki. Ili kushika agizo Mwenyezi Mungu.
Atawabariki. Amen.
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 Soma.
Nanyi mtayaharibu mawe yote yenye kuchorwa sanamu.
Nanyi mtaharibu mawe yote sasa wao waganga na wachawi na maadui wa ukoo na familia na wa ile eneo kwa nakaa, kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile ofisi, wanakuchora.
Yes. Yes.
Chora ndoa yako waiue. Wanachora watu wako waiue.
Yes.
Wanachukua picha zao, nguo zao, nywele yao, ndogo yao, wamalize nyote watu yako, nyote biashara yako, nyote, lakini leo hakuna.
Amen.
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 Anawaambia hata wanachora hizo mawe, mkemee na mawe zao, mkemee na mchoro yao ya manyoka, mkemee na mchoro yao ya wanyama, mkemee na mchoro yao ya matambiko ya damu na wanyama, ukemee hizo michoro, ukemee hizo maagano, ukemee hizo masauti, sauti za michoro. Yaani mtu anaongea kumbe na kuchora, anaongea watu wako kumbe anaweka Abariki ndoa yako, abariki boma yako, abariki maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Ile shamba, ile boma, ile kazi, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki katika na kila madhabahu ya waganga, kila madhabahu ya wachawi waliochukua nywele yako, akili ya watoto nao si watoto, mwili ya watoto, wakashika ndoa zao, wakashika biashara yao, wakashika masomo yao, wakashika kazi yao.
Amen. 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 Jina la Yesu. Ikamatwe leo. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata leo. Kamata leo.
Wekeni picha yao, wekeni nywele yao, wekeni kuinuliwa, sauti ya matambiko, sauti ya matambiko, wakatuma sauti, wakatuma sauti, shimo za uharibifu, shimo za mauti, kuanzia leo, we mganga, we mganga, we ile leo, ile ukoo, ile familia, moto wa moto, moto wa moto, moto wa moto, we mganga, we mganga, unaua watu, unaua watoto, mbaya, moto, moto, ndio hiyo, we mganga, we mganga, we mganga, we nyoka, we mganga, we chura, we mganga, wa damu, wanyama, na ndege, kataa, kataa, kibarani, kibarani, mbaya, choma, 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 madhabahu, mganga, madhabahu, sauti, madhabahu, sauti, madhabahu, sauti, wengine usiku hawalali, kumbe sauti majini, baharini, kataa, sauti, kinyume na wewe, kinyume watoto, sauti, kataa, sauti ya nyoka, sauti ya paka, sauti ya ndege, sauti ya mnyama, kemea, kemea, ndio hiyo sauti kwa masikio, kwa macho, kwa tumbo, kwa miguu, sauti, sauti, leo, mganga, sauti, leo, mganga, sauti, leo, familia, kemea, sauti, sauti, madhabahu, mauti, madhabahu, sauti, madhabahu, sauti, usiku, watoto hawalali, sauti ya baharini, sauti ya kaburi, sauti ya panda, itasikika kwa masikio, itasikika kwa kichwa, itasikika kwa kifua, sauti, sauti, kwa kinywa, kwa nyuma, sauti, kwa tumbo yao, sauti, kwa akili yao, sauti, kwa masomo yao, sauti, kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, sauti ya chini, sauti ya chini, ondoa, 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 sauti, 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 mauti, sauti, kwa chini, barabara, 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 kilio, sauti, ajali, sauti, Kaa chini tafakari. Kaa chini kwa dakika 5, tafakari tu kwa watoto yako. Hii mwezi wa 10, omba baraka ya neema na rehema kwa watoto yako. Na watoto yako na yule anasoma, muombee zile masomo, yule kwa kazi yake, kwa ndoa yake, kwa biashara yake, kwa maono yake, muombee kama mzazi. Fungua moyo wako, ombea watoto, ni muda wa tatu. Kuna nyota zote zimeonekana za masomo, za biashara, za elimu, za university, za college. Uaminie katika jina la Yesu. Aminia watoto kwa masomo yao, kwa ndoa zao, kwa kazi zao, kwa biashara yao. Aminia shamba yako, ploti yako, makao yako. Amini, amini.
Ni wewe unajua,
Naomba nibadilishe nyota yako ya kazi, badilisha nyota yako ya biashara, nyota ya boma, nyota ya ndoa ilibadilishwa, leo inarudi, inarejea katika jina la Yesu. Ayubu alilia anaporajia mazuri akaona mabaya. Maana yake nyota yake ilibadilishwa, ikaletwa mauti, ikaletwa uharibifu, ikaletwa kisa. Lakini sasa nuru ya Kristo ishuke ndani yako.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, wastahili.
Katika basi matoleo yako, sadaka, fungu la kumi, shukrani, na yavunja madhabahu ya mapepo, majini ya waganga kwa kutoa, kwa kuomba na kuimba na kushukuru na kumtukuza.
Jina la Yesu.
Kwa hivyo chukua matoleo yako, yaweke kwa mikono kama ambacho utapewa, ili uone mwezi wa 10. Sadaka lako unapotoa, ombea watoto yako, ombea maono yako, ombea mishoni yako, boma lako, ilinde watoto kwa hii mwezi wa, kwa hii muda wa tatu. Amini mwezi wa 10 wa kupona, mwezi 10 wa urejesho.
Ukisoma Isaya 38 Biblia yasema wazi, kuponywa na kupona kwa Hezekia kwatabiriwa naye nabii Isaya. Ukisoma Isaya 38 Biblia yasema wazi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kweli wewe waenda
Mwezi wa 10.
utakufa wala utapona. Bwana Mungu wa majeshi asema.
Malisho irudi. Na kama ni mchawi, ni mganga, ni adui, ni back to center. Tunamrudishia uchawi wake. Tunamrudishia uchawi wa Zaburi 7:15.
Tasoma kitabu cha Zaburi 7 kuanzia mstari wa 15. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki
Amechimba shimo sana sana, kama Haman alichimba shimo ya kuua Esther na kuua Mordekai na Waisraeli wote. Esther akaambia Mordekai na Waisraeli wote tufunge siku 3 na Mungu atajibu. Adui ameweka shimo ya kufanya nini? Ya kuua kazi yako, kuua ndoto yako, kuua elimu yako, kuua baba lako, kuua mja, kuua watu yako kwa hii tamu ya tatu. Wasimalize masomo, wasifanye mtihani, wasipite. Wengi wanaharibika mapema. Ila wakati wa mtihani watafika kwa waoni chochote. Tunataka tuombee watoto wetu na watoto wa Kenya wote wanafanya mtihani siku hiyo, Mungu abariki akili yao na macho yao wafanye mtihani. Ule mchawi wa leo na wafanyia na ukoo na barabara hiyo mapepo alikuwa ametuma kwa watoto irudi kwake kwa watoto yake. Ya pia aonje kichapo.
Amen.
Chimba shimo kwa sababu ya watoto yako tu, kwa sababu ya masomo ya watoto, kwa sababu umejenga boma, umeanza biashara, umeanza kazi. Mtu anaamka tu hadi kukuendea kwa waganga. Atafika Mombasa, atafika nchi mbalimbali, kaunti mbalimbali, hadi kwa sababu ya watoto yako, kwa sababu ya ndoa yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara. Hii ni mwezi wa 10. Hii ni mwezi wa 10, mwezi wa 10. Hizo madhabahu tunavunja leo. Amen. Na tumrudishie pia ingie kwa Yesu. Aingie wapi? Aingie wapi?
Ndani ya shimo, ndani ya shimo,
Aingie wapi? Huyo mchawi aliyeshika duka yako, aliyeshika watoto yako, akachukua pesa, akachukua nguo, akachukua udongo, akachukua akili yako, akachukua majina ya udongo yako, majina ya biashara, majina ya kazi, majina ya passport, majina ya CV, majina ya ID.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, nakamata, nakamata, kamata,
Tunawaachilia moto, naachilia moto huyo mchawi wa eneo, mchawi wa eneo, mchawi wa eneo, mchawi wa eneo, mchawi wa waganga, mchawi wa wachawi, kwa akili yao, akili yao, akili yao, akili ya watoto, akili ya watoto, akili ya watoto, masomo yao ilikamatwa, ilikamatwa. Lakini leo ikubaya, ikubaya hiyo shimo ya mauti, ya uharibifu, achilia moto, chuma moto, chuma moto, kama ni kitabu, kama ni nguo, kama ni nywele.
Amen. Nione niweke hiyo wimbo hizo kwa sababu tulikuwa tumefunga ibada. Najua mgeni wangu anakuja, nataka kuombea ile gari. Hiyo ni baraka kubwa sana. Amen.
Vigelegele.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah! Ndio nione nivute mwimbe nikiongoja nione kama imefika.
Amen.
Amen. Si mna furaha? Kabisa. Kweli. Haya, chekako nione. Kumbe mnajua kucheka. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mna furaha kuona wageni wetu.
Amen.
Nilikwambia mwezi wa 10 ni mwezi wa baraka.
Baraka.
Ni mwezi wa baraka. Ni mwezi wa baraka.
Baraka.
Ya kumiliki, ya kupokea uwezo na nguvu na mamlaka katika.
Baraka. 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 Yes. Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haya, amen. Nakaribisha waongee kidogo, tuende kwa maombi. Jua kila Jumapili ya kwanza wakati tunaombea watu wote. Amen. Ndio tuende tuombe gari. Turudi nyumbani. Kwa hiyo nilipeleka ibada mbio. Yaani nibaki tu sehemu peke yake. Ndio nilikuwa naongoja muimbe tu nikifanya timing. Amen.
Amen.
Si mna furaha?
Amen.
Kwa hiyo nakaribisha mchungaji na timu yake upate kuongea dakika moja moja hivi na turudi kwa sehemu nyingine. Tumefurahi kumuona. Tulimwambia akienda. Na Mungu kumbariki akasema ataingiza hapa ndio kanisa itaiombea.
Amen. Vigelegele kwa Yesu.
Piga makofi. Hata upokee pia baraka ya gari, baraka ya ndoa, baraka ya nyumba, ya biashara, ya elimu, ya kazi, ya visa.
Amen. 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 Amen.
Pokea, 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 pokea ya cheo, pokea ya huduma, ya uinjilisti, ya kuimba, pokea katika.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Karibu mchungaji.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru nimerudi tena. Hebu imba hiyo wimbo.
Mengine sijui ila ili Bwana ninajua. Bwana Bwana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijanena, takaribisha wale nimetembea nao kama mashahidi. Amen. Huyu ni Mama Semu. Amen. Huyu ndio assistant chairman wetu wa kanisa la Nairobi ambaye nimetembea naye wakuwe ushahidi. Wasije wakasema alienda nyumbani kachinja, mwaga damu, kafanya nini, sijui aliua.
Kabisa.
Wakisema wakianza hivyo, hawa wanasimama wanasema hapana, hiyo kitu haikwenda hivyo.
Amen. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wako tu kwa ajili ya kutungia wengine. Nakumbuka wakati ule mama mlikuwa Nairobi, tukaweka bendera pale Kibera. Ile bendera tena imeleta tu maneno. Bwana asifiwe sana. Watu walijaribu kuweka mambo yao pale ikawageuka.
Kabisa.
Sasa wanasema mimi niliweka kitu pale chini ndio nikaweka hiyo bendera.
Yes.
Bwana asifiwe sana. Lakini tuliweka mchana, tukaweka nini? Tukaweka kwali, kila mtu akaona, wote wakaona, tukawalika, hawakuja, wakasahau chenye Mungu ameweka mkono. Kijaribu tu kusukisha, wewe ndio unaangamia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So karibu Mama Assembly.
Hakuna Mungu kama Yawe, Yawe. Hakuna Mungu kama Yawe, Yawe. Anaweza.
Unaweza, Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama Yawe, Yawe. Hakuna Mungu kama Yawe, Yawe.
Unaweza,
Hakuna Yawe, Yawe.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimerudi tena karibu kuona Baba.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa na mchungaji ambaye ananiweka karibu kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa Maneno. Haleluya. Wakati niliingia Kibera, nilipoona mchungaji Ambani, nikajua mimi Mungu atazaa matunda ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nimeishi ndani ya kanisa la Faith miaka 16. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa mshirika wa Munjiti Kakamega ndio kwangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimezaliwa Kakamega nikiwa Mwisoha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoleka pale na Wakisa. Haleluya. Ndiposa nikakutana na mchungaji Akula. Nilipoenda Nairobi akanipa huyu mchungaji Ambani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kupitia kwa huyu mchungaji ni mengi Mungu ametenda ndani ya nyumba yangu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na niseme ya kwamba baba yetu, Mungu akubariki, Mungu akupe uzima. Nilikuja hapa kwa mkutano siku nyingine nikiona mimi imeisha, ni kama nitazika mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia baba niombee. Haleluya. Sasa ni mzima kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeona nirudishe shukrani kubwa baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni mtamuita Edes Toko. Nimemwambia mimi ni mzaliwa wa Kakamega Isukha. Bwana Yesu asifiwe. Na mama naye ni rafiki yangu mkubwa pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ikiwa hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesimama na hii nyumba. Haleluya.
Kabisa.
Kupitia maombi ya baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mkiangalia si ni watoto wadogo. Na mimi ni mkubwa sana.
Amen.
Haleluya. Sasa hawa ni watoto wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu amlinde. Bwana Yesu apewe sifa. Na mbariki.
Asante. Barikiwe mama.
Zakari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuanga na majina mingi, lakini wacha niseme tu mbili. Najulikana kama Edwin Okota, mzaliwa wa Kakamega, mshiriki wa Faith Pioneer Pentecostal Ministries.
Amen.
Baba yangu ya kiroho mumemuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenishikilia mzuri
Kabisa.
na nimesimama mbele yenu kwa sababu yake.
Amen.
Kama sio yeye nisingekuwa mbele yenu saa hii.
Hallelujah.
Sema amen. Kitu ambacho ningelipenda niwaambie ndugu zangu na dada zangu ni ya kwamba kuna kitu huwa tunasahau tukiwa katika hekalu la Bwana. Kile kitu huwa tunasahau ni msimu. Msimu ikifika, imefika. Na iwe msimu wa ukweli. Kama ule msimu wa Ana ulipofika, wakati alikuwa amedharauliwa, ametusiwa, mpaka hata mume wake mwenyewe akaona huyu hawezi kuzaa, akaenda akaoa bibi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ana hakujali, hakupigana vita na mwenzake, hakupigana na mume yake, mbona umeoa tena? Hakupigana na wale waliokuwa wanamtusi ya kwamba yeye ni tasa, bali aliamua kupigana na madhabahu. Sema amen.
Amen.
Alipoenda kwa madhabahu akasema ya kwamba ninahitaji hiki na hiki, na ndicho Mungu alimpea. Sema amen.
Kabisa.
Kwa hivyo msimu ikifika, imefika.
Mwezi wa 10
Sema amen. Na ndio maana tumekuja hapa kwa sababu msimu ya mmoja wetu imefika
katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Na kuanga na maneno mengi, lakini wacha nimalizie kwa haka kawimbo. Yale ametenda ndani yangu hakuna awe. Imba tena yale
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
kweli watoto amenipa, nisiwezi kweli hakuna awezaye kuyatenda.
Yale ametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Piga makofi. Asante.
Haya, nikaribishe mama naye atoe ushuhuda wake.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kama vile mnavyotuona tumerudi tena, tulikuwa hapa mwezi wa 7, tena tumerudi kwa shughuli ya kuombewa gari. Mimi nikisimama hapa si mgeni kwa macho yenu, wengi mnanijua. Kwa wale hamnijui, mimi ndo mke wa mchungaji Fred Ambani. So niko na furaha sana, tumetoka mbali na mbali tumefika ni mbali. Mimi nikisimama hapa, mara ya kwanza Bishop kukuja kwangu Nairobi, alikuja kama nakaa sehemu za Kibera.
Amen.
Sasa nilikuwa nakaa sehemu za Kibera akakuja, lakini saa hii mahali nakaa ni tofauti. Hiyo yote naweza sema kuwa ni mipango ya Mungu, na ukiwa mvumilivu Mungu atakufikisha mbali.
Amen. Kabisa kabisa.
Haya, nikikuwa huku nyumbani pia nilikuwa mara ya kwanza wakati nilikuwa nimeolewa, nilikuwa nakaa kwa nyumba ya udongo. Nikakaa nikavumilia mpaka Mungu akanibariki, nikajenga. Hata kanisa hili la Busia ndio niliingiza nyumba.
Kabisa.
Wengi wenye wako hapa ambao walikuwa washirika wakati wa hiyo miaka huko nyuma walikuja. Pengine labda kama kuna mgeni ndani yenu, lakini wale ambao ni washirika wa zamani walikuja, wanajua kwangu mpaka kwa boma.
Amen.
Mimi sasa nikisimama hapa namshukuru Mungu kwa ule umbali amenitoa na mahali naenda ni mbali. Ningekuwa kukata tamaa mapema, kwa hakika singekuwa kwa hii ndoa mpaka saa hii.
Amen.
Ningeona maisha ni magumu, sitaweza kuvumilia. Lakini nilikuwa mvumilivu, nikasubiri mpaka Mungu wakati ametubariki.
Haya, umesikia hapo hata wewe? Subiri ung'ang'ane upate baraka.
Baraka.
Amen.
Namshukuru Bishop sana, licha kuwa babangu wa kiroho amekuwa kama babangu mzazi.
Kabisa.
Saa zingine wakati nilikuwa huku nikiwa na jambo limenikwaza, nikikuja kwake nasikia kama nimepata faraja.
Amen.
Amen.
Sana namshukuru sana, amekuwa kama babangu mzazi.
Kabisa.
Amen.
Ni hayo tu, na Mungu awabariki. Ni kama vile wanasema wakati wa Mungu ukifika umefika. Ni mengi nimeshashuhudia, ni mengi bado nangojea. Wakati wa Mungu aliyetenda jana anatenda leo, atatenda kesho.
Kesho.
Hayo, Mungu awabariki.
Asante.
Asante.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, ametenda mema. Mema inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, ametenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baraka hizi unazoziona zimetokana kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Ile wakati nilikuwa hapa, kuna siri nilikuwa nayo, lakini nyinyi hamkujua. Mzee ndiye alijua siri yake. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati tuliandaa ibada Nairobi siku nyingine, ikawa mzee hawezi fika. Nataka nikufundishe kitu moja, maanake huwa mnahubiriwa, mnaambiwa vitu, lakini vingine mnachukulia kama mzaha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kitu inaitwa dhabihu. Ukiwa mtu ambaye unasikia mwito wakati unahitaji kufika mahali, unaweza toa dhabihu. Dhabihu ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dhabihu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mtu na inaweza fanya ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu nakumbuka wakati mmoja tulihitaji bishop Nairobi. Mafanikio yangu yalianzia hapo.
Amen.
Ikawa hawezi kuja. Mama ndiye alikuja. Alikuja na kina nani? Ha? Hawako?
Kuja.
Wale ambao walikuja Nairobi na mama wako wapi?
Simsimame.
Wasili hukukua.
Yuko nje.
Kaa tu sababu hukukua. Bwana asifiwe sana. Hiyo wakati tulikuwa tumepanga tunataka kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ile dhabihu ilitolewa, kila mtu alitoa. Na niliambia watu mtoe dhabihu, mimi nitatoa yangu, mke wangu atoe yake, kanisa litoe dhabihu yake. So nyinyi toeni. Kupitia kwa ile dhabihu kila mmoja alitoa. Ni mliona tu tukiwa hapa mwezi wa 7 mkuelewa.
Amen.
Kila mmoja akatoa ile dhabihu, tukafunganya ile vitu yote, tukafunga hivi, tukaambia hii dhabihu hatutaki kujua ina nini, peleke kanisani.
Wakati mama alitoka tulijenga kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kupitia kwa ile dhabihu nakwambia, nataka ujue mafanikio yangu mahali yanatokea. Kutokea pale tukajenga kanisa. Tulipomaliza kujenga ile kanisa, tukaita maombi, tukaomba. Mwezi wa 7 nikaambia Bishop, hawa watu mimi nahitaji wewe mwenyewe uwabariki mmoja kwa moja, wewe sio mimi niwaambie Bishop amembariki. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikawafundisha nikawaambia twende, hata kama utakuwa na dhabihu shilingi 3, wewe nenda ukatoa ile yako. Bwana asifiwe sana. Nikajipanga mimi nikasema na mimi Mungu usiniwache, inua kanisa na nataka kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Simuliona tulikuwa tunaombea wengine naona watu wafanya. Hata kwa tulikuwa tunaombea hapa mmoja mmoja, mmoja mmoja tukaenda. So mimi maombi yangu Bishop yametimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yangu yametimia. That's why nimerudi nyumbani nikasema kwa vile maombi yangu imetimia, nimepata. Nilikuwa nalianga kwa maisha yangu nitapata gari 65 niendeshe kweli, manake hicho gari kidogo si twangu. Nimekuwa mkubwa sasa hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikapiga magoti hapa nikamwambia mzee niombee. Mzee akaniombea, Mungu akaingia ndani ya kazi yangu, nikafanikiwa. Kwa sababu nimeleta hapa, mzee weka baraka, isije ikawa kama umani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isije ikawa kama umani.
Amen.
Unaelewa umani? Umani unatoka asubuhi, ikifika saa ngapi imepotea. Ndio sababu tukuja mahali hapa tukemee hilo pepo la umani litoke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Gari hili liwe msaada kwa watu wote. Gari hili liwe msaada hata kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, nimeshukuru. Kwa majina naitwa Fred Ambani, mbarikiwe.
Amen. Nimegundua na kwa siri ya muziki, haya watu yaseme basi. Sinafundisha kitu kila siku. Hata injili leo tumefundisha hiyo. Amen. Ni siri yako. Kuna sadaka na fungu na kuna lakini kuna ile madhabahu nataka kuvunja ile madhabahu imefunga maisha yako usiendelee. Unakuja unapiga magoti kwa mchungaji wako na kuombea, hiyo utapokea. Hiyo kikundi ilikuja yote, silikuwa na nikiombea moja moja nafikiri mchezo. Walijua nataka nini hapa? Walijua kuna upako hapa. Na mimi nakaa na niko kisima kwenyewe tu. Ndio unaona kisima karibu, watu ambao wanakuja kisima. Watu ambao wanakuja kisima na watu wa karibu wanaona ni kawaida. Najua watu ambao wanaona mimi ni kawaida tu. Wengine wanaona mimi ni sawa, wengine wanaona mimi ni mzuri, lakini tunafundishana. Kuna ile imefungana sana, lazima ukimbilie Mungu kwa maji. Unaona mimi nawaambia kimbia kwa madhabahu uombe, na kama una matoleo yako umeiweka ile ya madhabahu. Ukishapiga magoti hivyo unakuja na kuwekea mkono. Lakini kama unaomba tu hakuna shida. Tutakuombea pia hakuna shida. Lakini madhabahu sasa ni siri yako. Amen. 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 Hao walikuwa wanapiga simu wanasema tutakuja. Tutakuja. Hata yeye naona anaongea huyu. Kwa pote Nairobi amekwisha. Nakataza maombi. Amen. Tena Nairobi nikamwambia mtu atakaa na wewe na ushike imani na uendelee vizuri. Huyu. Fika Nairobi nikamuita. Akakuja, nikamwambia kana Fred. Nakulea utashika imani utaendelea vizuri. Wewe uko sawa. Amen. Hallelujah. Amen. Najua mmesikia ushuhuda, siwezi pita hapo. Wewe anaye macho ameona.
Na
Au umefunga macho? Hebu angalia mwenzako umefunga macho. Umeona?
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 Hata wewe pia utapata.
Amen.
Utapokea.
Utapokea lango la Mungu, lango la baraka, lango la kibali, lango la neema, jina la Yesu.
Lango la mwezi wa 10 ni lango la baraka, lango la kibali, lango la neema katika kila mmoja aliyeingia leo.
Yes.
Leo Jumapili ya leo, apokee lango ya mwezi wa 10, apokee baraka ya mwezi wa 10, uwezo wa mwezi wa 10, kibali ya mwezi wa 10 na neema ya mwezi wa 10 katika
Hey. Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu.
na Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Mko sawa sasa? Tutaombea wanafunzi kwanza. Timu tuko tayari kupanga?
Wanafunzi mwamuke.
Wanafunzi kwanza ni muhula wa tatu naombea wanafunzi. Na mchungaji wangu hapa na wewe.
Na Mungu bariki gari na bariki na mtu wake. Nashika kama hutaki kushika najua utakishika gari. Niliambia na huko ajue. Kama baba katika jina la Yesu, naomba mtoto wako na mtoto wako katika jina la Yesu, Jehova Baba. Tunaomba damu yako Jehova, damu yako Jehova na kuombea kwa gari, naomba tembelea safari nafasi ya gari katika jina la Jehova. Hata unapotembelea Baba vita mbalimbali kwa vita mbalimbali kanisa hapa kwa huduma ya kazi yako, ombea kibali, ombea furaha kwa mtu hapa, ulimwengu wa 10. Wacha Jehova ulimwengu wa 10 elekea maishani mwake. Naombea funguo sasa na katika damu yako na tubariki, amini. Piga makofi.